Tukiweka listi ya best rapper kupitia hapa TZA ama TZ Tanzania, hatuwezi kumsahau Conboi. Shoutout nyingi ziende kwake. E bwana, huyu ni mtu mnoma sana, kitu anachokifanya ni kikubwa na zaidi ya kikubwa. Dunia inaelewa Conboi ni nani, mimi naweza nikasema hivyo. Amepita kupitia Mini Talk, tuko naye live hapa Conboi. Of course anaweza akatuambia amejipangaje kwa mwaka 2023 ukoje. Tumeona kupitia Instagram account yake akiwa na post nyingi tu ambazo zikielezea kuwa ama zikionyesha kuwa mwaka 2023 una dalili kubwa ya kuwa moto. Conboi, 2023 ikoje kwako mzee?
Mwaka 2023 kwangu ni kama miaka mingine. Unajua mimi ni mtu ambaye nafanya kazi, unajua kila siku napokuwa na wasaa huo nafanya. Kwa hiyo kwangu mwaka 2023 ni kama miaka mingine tu. I'm gonna keep working, unajua I'm gonna continue being me, na nitaendelea kufocus zaidi na kuongeza tara zaidi. Kwa hiyo cha kwanza nashukuru kufika kwenye mwaka, cha pili naendelea na harakati kama kawaida. Kwa hiyo watu wawe tayari kwa sababu mwaka ndio kwanza mpya, so unajua na vitu ndio kwanza vimeanza kutoka. Kwa hiyo watu wawe tu ready na vitu kuvipokea. That's it.
Sawa sawa, lakini pia hapa tumekuona umepewa featuring katika ngoma ya Tuna Shine, ngoma ya kutoka kwa Majani, legend kabisa huyu. Umepita mule, unalizungumziaje hili bonge moja ya ngoma, beat kali, kitu ambacho pia nimefurahi kuisikia hii beat imerudiwa, eh? Kimya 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 kimya, at this time around imekuwa Tuna Shine. Con
Yeah, shout out kwa P Funk himself kwa sababu yeye ndo ni producer na pia ndo ametushirikisha katika hiyo kazi yake ambayo inatambulisha albamu yake ambayo itatoka hivi karibuni. Much love kwake kwa sababu one of the biggest people kwenye game ambao wameshape hii industry yetu ya Bongo. Kwa hiyo shout out kwa P Funk mwenyewe, na shout out kwa Rapture kwa sababu Rapture ni young blood ambaye anafanya vizuri sana kwenye game ya rap. Kwa hiyo hii combination ni kitu ambacho kwangu mimi ina maana zaidi kwa sababu nikiangalia wimbo wenyewe, nikikumbuka wimbo ulipotokea na sisi kuja kuurudia, ni kama kupass sound kwa generation hii ya sasa hivi, kwa sababu hii sound tayari ishatoka, ni sound familia ambayo ilifanywa na late Mangwair na ilifanywa na J Mo, shout out to them. Na sisi kufanya ni kama unajua kuenzi pia na kama kupass hii story kwa generation hii hapa ya sasa hivi, sababu wengine wapo generation hii vijana hawajawahi pengine kujua Kimya Kimya original. Kwa hiyo sisi ni kama kuonyesha ile thamani ya mziki wetu ulipotokea na kukumbuka vitu ambavyo wamevifanya watu waliotangulia kwenye industry. Yeah, man.
So anything ambao unataka ku-add, unataka kuambia Watanzania, wana East Africa, Africa na dunia kwa ujumla, Conboi?
Cha kuongezea, I say I really appreciate the love na support ambayo watu wamekuwa wakituonyesha so far, unajua, kwa sababu we been doing it kwa kipindi sasa na watu wanaona namna ambavyo tunavyofanya, japo kunakuwa tunakuja tunaondoka, tunakuja tunaondoka, lakini tukishatoa kazi watu wanaonyesha namna wanavyoipokea ni kwa mapokezi makubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi inamaanisha kwamba tuko sehemu sahihi na tunachokifanya is the right thing. Kwa hiyo I really appreciate that, na ningependa kuwaomba wazidi kufuatilia, wazidi kutusupport, wazidi kusikiliza, kuview, kustream nyimbo zetu, kwa that's the only way ambayo inatupa sisi riziki. Familia yetu imeanza tena upya kwa sababu account zilipotea, everybody knows I lost my credentials. Kwa hiyo we just got back na YouTube channel is new, my other accounts they are new as well. Kwa hiyo watu waendelee kuzifuata. Zilikuwa zina subscribers wa kutosha, lakini we back, familia ndo inaanza kurudi, watu wazidi kufuatilia, kazi nyingi zinatoka, Street Ties zimetoka, Grind Day video imetoka, I'm about to release Till I Die remix featuring Khaligraph Jones from East Africa, from Kenya, au sio? Kwa hiyo yeah man, watu wazidi kufuatilia man, naweza nikaongea mpaka kesho. Yeah.